Yeah, karibu sana, karibu sana ndugu jamaa ambao mko mnaangalia Baraka One TV kutoka DRC. Rajab Wakili Kabonga, the one and only town DJP. Kama unavyoona mara mingi tunazoea kutembelea wazalendo. Sasa hapa nimekuja kutembelea movement ya MPLC. MPLC hii movement inaongozwa na General ndugu yetu wa karibu sana Rene Itongwa. Ni mtu ambaye amefanya mambo mengi na tukasema tuje tumtembelee, tujue movement iko na eta gani, movement inaendelea vipi, kwa sababu raia wanalalamika sana tokea wazalendo waje Uvira, wanasema kwamba baadhi ya wazalendo hawajaenda kupigana, wanabakia Uvira hapa kupanda kushuka. Watu wa huko maeneo ya Kalimabenge ya wapi pia wanalalamika kwamba wazalendo wako wanawapiga wanawake wakivaa mapantalo, makapitula. Tukasema hapana, inabidi twende tutembee tuongee mambo yako vipi. Sasa hao ni makamanda. Hao ni makamanda. Unaona? Unaona sogea. Okay. Sasa kuna kamanda.
Ona yani, ona wafika MLC mbele ne.
Sasa niko na kamanda hapa ambaye tutazungumza naye kwa niaba ya kiongozi, kwa sababu nimemkuta hayupo. Hayupo, nikauliza kwamba kiongozi yuko wapi, akasema no, kiongozi ametoka, lakini tuko na ujumbe ambao inabidi tupeleke kwa jamii, kwa mataifa na kwa taifa pia, na ujumbe huu pia umfikie rais wa nchi. Ndio maana nikasema hapana, tuongee. Jambo kamanda.
Jambo bwana journaliste.
Hii hapa ni Baraka One TV.
Ndio
Kwanza kabla yote kwanza, movement inaendelea mpaka sasa hapa.
mouvement yetu ya wazalendo inaendelea mzuri sana, na tuko na watoto na tunachapa kazi kwa kulinda nchi.
Okay. Sasa raia wanauliza kwa nini hamjaenda kupigana? Kwa nini movement ya kiongozi Rene haijapigana? Iko tu muvile tu hapa, panda shuka panda shuka. Kwa nini? Swali la kwanza.
Kufuatana na swali lako unauliza mzuri sana. Unajua vita ni matayarisho. Vita huwezi enda kichwa kichwa tu kwenda kupambana, hapana. Mwenyewe utaenda kupambana naye si mwanamke, ni mwanaume kama wewe. Lazima kujitayarisha na kujipanga sawa sawa porque twende kuvita. Tuko hapa kwa ulinzi kwanza na kutayarisha, puisque tuna vituo vingi ambao majeshi yetu yako, na katika vile vituo kuko majeshi yetu huko ilitangulia, kamanda anaendaka nyuma, me vikosi ndivyo vinatanguliaka. Biko na pambana kwa Nyangezi, biko na pambana Muplene, biko Rubarika, Sange, Bwegera na Nyantende.
Okay.
Kule kote vikosi vya Mheshimiwa Rene Itongwa viko kule, Lieutenant General Rene Itongwa.
Okay. Na
Na vingine vitaondoka leo sasa, lakini aisha tangulia mbele.
tayari washaenda kule.
Ndio.
Okay. Nafikiri hilo swali la kwanza limeenda hivyo. Vikosi vya mzee Rene viko napigana. Tokea wafike hapa walifanya kwanza kuweka kwanza utulivu, kwa sababu vile ilikuwa iko show sana. Unaona, ilikuwa show sana, watu wanafanya mambo ya ajabu ajabu. Ikabidi kabla kwanza ya kwenda kule waweke kwanza utulivu hapa, wakafanya hivyo. Pia wakatengeneza mazingira Fizi. Wakaweka pia utulivu Fizi, wakatia pia utulivu na Mwenga, kwa sababu hizi tarafa tatu Uvira, Fizi na Mwenga ndio ambazo zilikuwa ziko na fujo fujo sana, panike mingi sana. Kwa hiyo baada ya pale ikabidi sasa kiongozi mwenyewe aseme nishaweka stability huku kote, sasa ndo niingie sasa. Lakini ukiachana na hii, vikosi vingine pia vilikuwa viko plan. Nafikiri mnajua tulikuwa tunaenda kwa plan mara mingi kupitia Operation Saidia Mzalendo. Tunaenda kule kwa plan na tulienda kule kwa plan vile vile. Kwa hiyo kuna vikosi vingine viko kule kwa plan. Kwa hiyo kama ni kupigana, wako wanapigana na kazi inaendelea.
Ndio. Kazi inaendelea kama kawaida.
Okay. Sasa kuna jambo jingine. Ili litakuwa liko ni la kugusa kulingana na jinsi raia wako wanazungumzia hapa, surtout makote ya huku Kalimabenge hivi Kalundu. Huku watu wanasema kwamba vikosi vya mzee vinawanyanyasa zaidi wanawake. Kuvaa kapitula ni shida. Kuvaa pantalo ni shida. Eske mzalendo alikuja juu ya kupiga mwanamke mwanavaa kapitula na pantalo? Hizo alikuwa.
Hapana, sio kweli. Hiyo ni upuuzi tu.
Wanalalamika, yani wanasema, na mimi kuna mtu juzi dadangu mmoja hapa juu aliniambia hilo swala.
Sio kweli.
Vikosi viko vingi.
Aha.
Vikosi ambao tuko nao wazalendo ni vingi, na kila kamanda anashikamana na kikosi chake kwa kupatia morali. Ni saa vile kamanda wetu mkuu anatupatia morali. Hakuna jeshi wa Mheshimiwa Rene ambaye iko napiga watu Wala kuvulisha watu manguo wale wanamke nini wanavaa vibaya.
Okay.
Hakuna ile ni swali lilikuwa me ukisha za watoto wote hautabatia kumstari.
Hautakuwa sawa sawa. Okay. Kwa sasa hivi sasa majeshi yamejipanga, yako sawa na kila kitu kinaenda sawa. Kuna message gani ambayo mouvement iko nayo vis-a-vis na population ya Uvira na RDC kwa ujumla pia na gouvernement?
Message ambayo tunapatia raia kwanza yetu hapa Uvira ni kuwaweka kwanza usalama. Tulipiganisha kwanza usalama na raia wote walikuwa watemwe wa kuona usalama ambao tuna maîtriser. Sio Rene tu na vikosi vingine tulisaidiana pamoja na FARDC vile vile tulisaidiana kwa kutia ulinzi ndani ya jiji ya Uvira. Na vile vile tunapiganisha kutia ulinzi ndani ya tarafa tukiwa pamoja, puisque mzalendo ni umoja na mwenye kujitolea kupigania nchi, tunapigania udongo wa mababu, hatutauacha. Hiyo ndio objectif yetu na shabaha yetu na lengo yetu, na mbele ya rais anajua ile. Tumejitolea sisi wenyewe, tunakamata silaha kwa ajili ya kulinda jamaa zetu na nchi yetu, kwa sababu hatuna ingine nchi, hususani hapa Uvira na tarafa Mwenga na vingine vyote tunamaliza. Najua kila mahali Mungu anasikia kuko mapambano, jeshi liko kule na linapangwa kawaida.
Okay. Okay. So ndugu zangu, nafikiri kwa huu ujumbe mfupi nafikiri tufanye hivi. Ujumbe kamili kutoka kwa MPLC, FLC ni kwamba kama unaona wanajeshi walikuwa wako Uvira, ilikuwa ni kwa sababu ya kutuliza amani kama nilivyosema mwanzo. Na kwa sasa hivi wanajeshi wa moja tayari wako Nyangezi, wengine wako Mplene yote na sehemu zingine zote ambazo kuko mapigano. Na kama kiongozi mwenyewe alikuwa bado akingali hapa, alikuwa kwanza anajihakikishia kwamba usalama hapa unapatikana ndio aingie, na hivi tayari yupo kwenye uwanja wa mapigano. Kwa hiyo ondoweni mashaka, ondoweni wasiwasi, waza waza bado anaendelea kuchapa kazi na kila kitu kitakuwa kiko sawia kabisa. Nafikiri kwa sasa hivi kwanza tuishie hapa, mengine tukutane Nyangezi.